Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi adhahara inda miladi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khawariqa wa gharaiba ghaibiyya irhasan wa i'laman bi annahu rasulullahi haqqan wassalatu wassalamu alayhi sarmada ila yaumiddin wa ala alihi wa ashabihi alladhina tamassaku haqqa tamassuki shara'i'a dinillah wa sunana nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wafazu wa najahu wa kanu minal mu'minina haqqan. Amma ba'd. Ndugu zangu katika dini, muhadhara kama title inavyoeleza ni kubashiriwa na miujiza, kubashiriwa kwa mtume na miujiza iliyotokea kabla ya kupewa utume na baada ya kupewa utume. Miujiza ile iliyotokea kabla ya utume kwa kawaida huitwa irhasat, yani ni mukaddimatu risala, utangulizi ule wa utume, au kipenda ni alamatun nubuwa, alama za utume. Bishara ni nyingi, lakini ngoja tuunganishe bishara hizi na miujiza kabla albitha, kabla ya kupewa utume. Moja ya bishara, ndugu zangu, ni ile iliyoelezwa na Al-Hafidh Al-Muhaddith Abul Fida Ibn Kathir. Kabla hapo tutanabahishe kidogo. Sisi Waislamu marejeo yetu makubwa ni Qur'ani na hadithi, na katika Qur'ani twawarejea sana mufassirun, wale wafasiri wa Qur'ani, wabobezi waliobobea ndani ya Qur'ani. Katika hadithi twawarejea muhaddithun. Katika hao muhaddithun ni pamoja na hawa ambao wana jina la Al-Hafidh. Miongoni mwa watu wa kurejewa ambaye ni Al-Hafidh, ni Al-Muhaddith, ni huyu Ibn Kathir. Katika kitabu chake Al-Bidayatu wan-Nihaya ameweka marejeo makubwa ambayo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ndani yake kuna bishara ya utume wa Mtume Muhammad, lakini ndani yake kuna alamati nubuwa, kuna alama ya utume ambao kitaka Kiswahili utaita muujiza kabla ya kutumwa, kabla ya kupewa utume. Iko hadithi pale ya Ibn Abbas, amezungumza Ibn Abbas na watu wa hadithi mwajua, ikiwa itazungumza na sahaba ni hadithi ambayo ni aina mauqufu, hayo tuyaache. Akhrajahu Nuaimu an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qal wa kana min dalalati hamli Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anna kulla dabatin liquraishin nataqat. Asema katika dalili Katika dalili za kubebwa mimba Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba sasa Bibi Amina amebeba ujauzito, miongoni mwa mambo aliyokuwa anajulisha, anasema Ibn Abbas, nataqati kullu dabatin liquraishi, alizungumza kila mnyama wa Kikuraishi, alitamka. Alitamkaje huyo mnyama wa Kikuraishi? Tamka, qad humila birasulillah wa rabbil bait huwa amanu dunya wa siraju ahliha, kwamba wanyama hawa walikuwa wanasema kwamba hakika imebebwa mimba ya mtume na huyo mtume ndio amani ya dunia, na huyo mtume ndio taa ya watu wake, watu wa hiyo dunia, taa yao ni mtume na amani yao ni mtume. Kwa maana ili dunia ipate amani ilazimiane na mtume. Ndio namna alivyozungumza hawa wanyama wa Makuraishi. Angalia Albidayatu wa Nihaya cha bwana mkubwa huyu, kitabu cha bwana mkubwa huyu Alhafidh Almuhaddith, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayh, Ibn Kathir. Kuna maneno kama hayo. Maneno haya Ibn Kathir mwenyewe amekufa, alizaliwa mwaka 1301, kafa 1371. Hii miaka hii ambayo sasa tuko 2000 na ngapi? 22 miladia, kafa 1371. Lakini bwana yule ambaye ni Jaafar bin Hasan bin Abi Bakari bin Muhammad bin Abd Rasul Al-Husaini Al-Madani Al-Barzanji, katika kitabu chake cha Al-Barzanji akaweka taarifa hii ya Ibn Kathir, kwa sababu yeye na Ibn Kathir wamepishana. Huyu ni Ashafi'i, aliwahi kuwa mufti wa Madina, huyu mwenye Barzanji, kadhi wa Madina aliwahi kuwa. Katika kitabu chake akaweka taarifa hii, wanataqat bihamliha kullu dabatin liquraishin bifisahin alsuni larabia, kwamba walitamka kwa kubeba kwake mimba, bihamliha, kwa kubeba kwake mimba, kullu dabatin liquraishin, kila mnyama wa Kikuraishi, bifisahin alsuni larabia, kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Haya maneno yeye kayatoa kwenye Albidayatu wa Nihaya, kwa sababu huyu kitafuta miaka miladia, huyu Barzanji ni mtu wa mwaka 1716 ndo kazaliwa, kafa 1777. Na Ibn Kathiri kafa 1371, mbali takriban baada ya miaka 200. Lakini hakutoa kichwani, katoa kule kwenye Albidayatu wa Nihaya. Kwa hiyo hapo takuta tayari ni bishara inayotoka kwa wanyama, lakini pia ni alamatu nubuwa, ni alama ya utume kabla ya kutumwa Mtume Muhammad. Lakini labda tumalize kuhusu hawa wanyama. Alhafidhi mwingine, ngoja tuendelee na hawa watu wa hadithi tu. Alhafidh ambaye ni muhadith Abu Bakar Hasan, Abu Bakar ambaye ni Hasan Al-Baihaqi, ndio huyo rawahu Al-Baihaqi. Al-Baihaqi kwa sababu kazaliwa katika kijiji kinachoitwa Al-Baihaq huko Irani, huko Al-Baihaq. Huyu ni mkubwa kuliko Ibn Kathir kiumri, sababu huyu kazaliwa mwaka 994 miladia, mwaka 994 ndipo alipozaliwa, sawasawa na mwaka 354 hijiria, na akafa mwaka 458 hijiria, sawasawa na mwaka 1066 miladia. Al-Baihaqi Huyu ni Al-Hafidh. Huyu mwaka anakufa Imam Ghazali rahmatullahi alayh ana miaka 8, na Abdul Qadir Jailani hajazaliwa, maana baada ya kufa miaka 12 ndio alizaliwa Abdul Qadir Jailani. Hatuache haya sasa, twende kwa anasemaje huyu Al-Hafidh Al-Muhaddith. Tushasema muhaddithuna ndio marejeo yetu katika hadithi, ndivyo sivyo? Katika kitabu chake Dalailu Nubuwa wa Ma'rifatu Ahwali Sahibi Sharia anaeleza kwamba, ngoja tumnukuu, wa marrat alwuhushu almashriqi ila wuhushu almaghribi bilbisharati wa kadhalika albihari, kwamba walipita wanyama wa mashariki kwenda kwa wanyama wa magharibi pamoja na bishara za kuzaliwa Mtume Muhammad. Lakini pamoja na wanyama wa baharini, yubashiru ba'dhuhum bi ba'dhin fi kulli shahrin, yubashiru ba'dhuhum bi ba'dhin fi kulli shahrin min ash-shuhuri nidaan fil ardi wa nidaan fi samai an ibshiru qad ana linabiyin an yakhruja ila al-ardi maimunan mubaraka. Katika kitabu hicho anasema namna hiyo kwamba walipita wanyama wa mashariki na wanyama kwenda kwa wanyama wa magharibi pamoja na bishara za kuzaliwa Mtume Muhammad, pamoja na wanyama wa baharini wanabashiriana baadhi yao kubashiria baadhi nyingine, hali ya kuwa ni nidaa, ni wito kutoka katika ardhi na wito kutoka mbinguni kwamba furahini, umekaribia muda wa kutoka mtume kutoka katika ardhi, mtume ambaye ni Maimuna Mubaraka, mwenye kubarikiwa. Sahibul Barzanji akachukua hapo akasema, watabasharatil wuhushul mashariq wal magharib wadawabuha albahariya. Kachukua hapo kwenye Dalailu Nubuwa,
Swalia Mtume Muhammad.
walipeana habari wanyama wa mashariki na wanyama wa magharibi na wanyama wa baharini pia walipeana habari bishara ya kuzaliwa Mtume Muhammad. Lakini wewe unaweza ukatatizika, wanyama kweli wanaweza wakazungumza? Kwanza ni hadithi, lakini inna Allah ala kulli shay'in qadir. Labda twende na watu wa hadithi kwanza, alafu twende na logical reasonings. Kwa upande wa watu wa hadithi, mnyama kuzungumza sio ajabu. Kuzungumza kwa ajili ya Mtume Muhammad sio ajabu. Ukiangalia katika Sahihi Muslim utakuta kuna hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ni hadithi sahihi, Mtume aliwahi kusema inni la a'rifu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya qabla an ub'atha inni la a'rifuhu al'an, haika mimi nalijua jiwe katika mji huu wa Maka, jiwe ambalo lilikuwa linanitolea salamu kabla sijapewa utume. Hakika mimi nalijua hivi sasa hilo jiwe ni jiwe gani? Sasa lakini unaweza pia ukataharuki kama binadamu. Sasa hii salamu ambayo alikuwa anapewa mtume na jiwe ilikuwa na hii salamu ilikuwa inatoka toka vipi? Ngoja nikutoe mashaka kwa hii hadithi ya Saidina Ali bin Abi Talib ambayo ipo katika Sunani ya Tirmidhi. Ngoja tuende na hadithi na ushahidi wa hadithi, sivyo? Sunani ya Tirmidhi. Katika Sunani ya Tirmidhi ukiitazama utaona Saidina Ali bin Abi Talib anasema kwamba kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi Makkah, Nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka. Fakharajna ila baadhi nawahina, tukatoka kwenda kwenye baadhi ya maeneo yetu. Famastaqbalahu hajarun wala shajarun illa wa huwa yaqul assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka Rasulallah. Daraja ya hadithi hii ni hasan. Hasan ni fungu katika hadithi zinazokubalika. Anasema Mtume Sayyidina Ali anasema mimi nilikuwa pamoja na Mtume Maka, tukatoka kwenda katika baadhi ya maeneo yetu. Anasema hakuna jiwe ambalo lilimkabili Mtume Muhammad wala mti, ila jiwe hilo lilisema assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya Rasulallah. Kwa hiyo jiwe kumsalimia Mtume kabla albitha, pale Mtume anaposema inni la a'rifu bimakka hajaran kana yusallimu alayya qabla an ub'atha, mimi nalijua hapa Maka jiwe ambalo lilikuwa likinitolea salamu kabla sijatumwa. Hii ni bishara ndugu zangu, ni bishara, lakini pia tuseme ndio huo muujiza, ni irhasati, ni alama za utume kabla hajapewa utume. Sasa twafaidika vipi na hayo yote? Faida tunaoipata, wanyama kuzungumza kwa ajili ya Mtume Muhammad, mawe kumtolea salamu Mtume na kumtambua Mtume. Basi sisi ambao tumepewa kitabu, sisi wanadamu tuna haki zaidi ya kumzingatia Mtume Muhammad. Ikiwa jiwe lilimwadhimisha Mtume Muhammad, mti ulimwadhimisha Mtume Muhammad, mimi na wewe vipi? Labda twende upande huu wa mawe tena na miti. Si tu kumsalimia Mtume, bali vitabu vya sera vinasema iliwahi kuwa kama vile vya msujudia Mtume Muhammad. Ikiwa itakuwa vya msujudia Mtume mawe na nini na miti, basi kusujudu huku ima ni sujudu tahia au ni sujud, ni kusujudu ambapo mtu ni kumsujudia Mungu, lakini Mtume ndio kibla kwa utukufu wake. Hii ni wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 12. Ni hadithi ambayo anasema isnaduhu kawiyun, isnadi yake ni yenye nguvu. Abu Musa al-Ash'ari anaeleza kwamba alitoka Abu Talib, babake mdogo babake mkubwa Mtume Muhammad, pamoja na wazee wa Kikuraishi. Hapa Mtume ana miaka 12. Walitoka wakaenda Sham. Walipokwenda Sham kule wakakutana na rahibu, mtawa, mtu ambaye kasoma vitabu, alikuwa anaitwa Narjisi yule au Buhaira kama vitabu vingine vinavyoeleza. Kasoma habari za Mtume Muhammad, anajua bishara za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vilivyotangulia. Akautokea ule msafara, na hakuwa kawaida yake misafara ya watu wanaotoka mbali wakipita kuutokea msafara huyu rahibu, lakini msafara ambapo yupo kijana wa miaka 12 ambaye atakuwa mtume, alitoka kwa ajili ya msafara huu. Alipotoka akaenda akamkamata mkono. Ni hadithi hii, sio habari tu, ni hadithi. Alipomkamata mkono akawaambia wale wazee, hadha sayyidul alamin, hadha rasulu rabbil alamin, hadha yab'athuhu Allahu rahmatan lil alamin. Huyu kijana huyu ni bwana mkubwa sana kwa viumbe wote. Huyu bwana mkubwa huyu bwana ni mtume wa Mungu.
Huyu bwana atatumwa na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni rehma kwa viumbe wote. Ana miaka 12. Wazee wakamzonga yule bwana ambaye ni mwenyeji wao kule. Sasa akamwambia, madha alamaka bihadha, kitu gani kimekufahamisha habari hii? Akasema, innakum hina ashraftum min alaqaba lam yabqa shajarun wala hajarun illa kharra sajida wala yasudani illa linabiyin. Asema nyinyi wakati mlipokuwa mmekaribia kwenye kilima hakujabaki jiwe wala mti ila liliporomoka kwa ajili ya kumsujudia Mtume Muhammad, kusujudu mbele ya Mtume Muhammad. Wala yasudan, wala viwili hivi havisujudu kwa mtu illa linabiyin, isipokuwa kwa mtume. Ndio maana akasema hadha sayyidul alamin, hadha rasulu rabbil alamin, hadha rahmatun lil alamin. Ndio maana akasema namna hiyo. Haya unaweza ukayapata wapi? Katika kitabu Jamiu Tirmidhi. Jamiu At-Tirmidhi, rejea kitabu hicho. Barzanji akachukua akaweka maneno haya katika mlango wa 9. Walamma balagha 12 rahila bihi sallallahu alayhi wasallam amuhu ila albiladi shamiya fa'arafahu rahibun Buhaira bima hazahu min wasfi nubuwati wa hawa wa qala inni la urahu sayyida alalamina wa rasulahu wa nabiyahu qad sajada lahu shajar wala yasudani illa linabiyin awah. Maneno yote kachukua kutoka kwenye Jamiu Tirmidhi akaingiza kwenye Barzanji yake,
Swalia Mtume Muhammad.
kwamba akisema maneno kwamba alipofika umri wa miaka 12 alisafiri pamoja naye ami yake kwenda katika miji ya Sham, kwenda kwenye miji ya nayo wapi? Sham. Akamjua rahibu ambaye ni Buhaira kwa kile alichokikusanya katika sifa za utume. Akasema mimi namuitakidi kwamba huyu ni bwana wa viumbe wote, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Qad sajada lahu shajar wala hajar, vimemsujudia miti na mawe. Wala yasudani illa linabiyin awah, wala vitu viwili hivi havimsujudii ila mtume mnyenyekevu. Swaleni mtume. Hapa kuna bishara la kwanza, na pia kuna nini? Irhasati. Hiyo tulioiandika kwamba ni miujiza kabla ya kupewa nini? Kupewa utume Mtume Muhammad. Lakini habari ya miti sio tu kumsalimia mtume na si tu kumsujudia huyo mtume sallallahu alaihi wasallam, bali miti imetembea. Mti umewahi kutoka mahala ulipoota ukatembea ule mti ukasimama mbele ya mtume na ukasema kumwambia mtume, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ipo hadithi sahihi, hadithi sahihi kabisa. Angalia katika Sahihi Bukhari, angalia katika Sahihi Muslim. Hadithi hii ambayo ni sahihi imetokana na Abdullah bin Umar, mwanafunzi wa Mtume, mtoto wa sahaba. Sahaba mwenyewe ni Saidina Umar ibn al-Khattab. Katika hadithi hiyo anasema, kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin fa aqbala a'rabiyun falamma dana minhu faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aina turid faqala ila ahli faqala hal laka fil khair qala ma hu Qala an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad, an tashhada an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Huyu bwana Abdullah bin Umar sasa, tulikuwa na mtume safarini, akafika bedui. Bedui ni wale Waarabu wa maporini. Bedui yule akamwambia, akamkurubia mtume. Alipomkurubia mtume, mtume akamuuliza yule bedui, unakwenda wapi wewe? Akasema naenda ila ahli, kwa familia yangu. Aambia wewe una kheri yoyote? Fahal laka fi khair, kwamba wewe una kheri yoyote uitakayo? Sema kheri gani hiyo? Akaambia anta shahada an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika, wa anna Muhammadan abdu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu. Bedui akamuuliza Mtume, man yashhadu ala ma taqul, nani ambaye anashuhudia hicho unachokisema? Mtume akasema hadhihi salama, mti ule mvinje, mti unaitwa mvinje. Sasa mti huu mti ndio shahidi yangu kwamba mimi ni mtume. Fadau wa hiya fi shati ilwadi, mtume akauita ule mti, na huo mti ulikuwa kwenye wangwa, pembezoni kwenye wangwa. Akauita, faaqbalati fakhaddat al-ardhi khadda faqamat baina yaday rasulillah fastashhada thalatha fashahidat kama qala.
Sallu ala nabi.
Akauita ule mti ukaanza kukata ardhi, unaikata ardhi ule mti unakuja mbele ya mtume hali ya kuwa unakata ardhi mpaka ukasimama mbele ya Mtume Muhammad. Fastashahada thalatha, mtume akauambia utoe shahada mara tatu, useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ule mti ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hii ni hadithi sahihi eh? Watu nena hadithi, ndivyo sivyo? Buswiri alipojua visa hivi vya miti, maana vingi, katika burda yake akasema jaat lidawatihi alashjaru sajida tamshi ala saqin bila qadamin kaannama satarat sataran lima katabat furu'uha min badi'i alkhati fi lakami. Angalia burda, maneno haya ilikuja kwa ajili ya kuitika mwito wake miti sajidan, hali ya kuwa ni yenye kunyenyekea kwa Mtume Muhammad. Make tamaya la yamina wa shimala fatakatati urukuha fajaati ila rasulillah fawaqafat baina yadayhi, kwamba ikaja ikasimama mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miti hii kufanya jambo hilo ndio malengo ya mada tuliopewa, kwamba ni kuonyesha yale yaliyomtokea Mtume Muhammad kabla ya kupewa utume. Lakini yote hayo miti imemtii Mtume. Nini? Mawe yamemkubali Mtume. Twajifunza nini? Twajifunza nini? Tunaposoma visa kama hivi, inakupa nafasi ya kujisuta we Muislamu, kwamba unatakiwa uingie katika ule msemo unaosema fatuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alayhi wasallama ghayata maramihi wa marma. Kheri nyingi sana na kufaulu kukubwa sana ni yule ambaye imekuwa kumwadhimisha kwake Mtume Muhammad ni ghayata maramihi wa marma, ndio mwisho wa ukomo wake Wa matakwa yake na ndio mwisho wa nini, wa malengo yake, kwamba malengo yako ya mwisho katika dunia kwa kila unachokifanya iwe ni taadhim Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kumwadhimisha Mtume Muhammad. Habari ya miti tuimalize kwa kile kigogo kilichoelezwa katika Sahihi al-Bukhari. Unajua achilia, maanake mti unaweza kusema labda imekuja miti mbele ya Mtume kwa sababu mti nao ni kiumbe hai. Maana miongoni mwa characteristics za living things ni pamoja na growth, si ndivyo? Kukua na ile sensitive nini ile irritability, kuhisi na kadhalika. Labda ilikuja mbele ya Mtume kwa sababu ina uhai na nini. Hapana, ukisoma katika Sahihi al-Bukhari tosheka na hadithi aliyozungumza Jabir bin Abdullah. Jabir bin Abdullah anasema kana almasjidu maskufan ala judhu'in, ulikuwa Masjidi Nabawi, almasjid lamu lahadi dhihni au ala hasbi almaqali, kwamba lamu lahadi hii almasjid, tuache mambo lamu lahadi, lamu alhudhuri tuziache, kwamba ulikuwa Masjidi Nabawi maskufan, umesakafiwa ala judhu'in, na magogo ya mitende ndio sakafu yake. Fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha khataba yaqumu ala jid'in minha, akawa Mtume pindi anapotaka kuhutubu basi anasimama juu ya gogo katika yale magogo. Falamma sunia lahu almimbar wa kana alayh, Jabir bin Abdullah sahaba wa Mtume alikuwemo kwenye kisa hiki, anasema wakati Mtume Muhammad alipotengenezewa mimbar kwa tufali sasa na matope haya, akawa juu ya ile mimbari mpya sasa, gogo kaliweka pembeni. Jabir bin Abdullah asema wako msikitini, fasami'na lidhalika jid'i sautan ka sauti al-ishar, tukasikia kwenye kile kigogo sauti kama sauti ya ngamia, sauti kama zile sauti za ngamia wale. Tukio hili Jabir bin Abdullah anasema hata jaa Rasulullah, mpaka akaja Mtume Muhammad, fawadaa yadahu alaiha fasakanat, akaweka mkono wake juu ya hilo gogo, basi lile gogo likatulia. Yasemekana aliliambia lile gogo, waonaje ukawa ni mimbari yangu katika pepo? Ikatulia na maswahaba kusikia tena tahaninul jid'i, kulalamika, kupiga makelele kigogo. Kigogo kilitoa sauti kwa sababu ya sharafu ya Mtume Muhammad. Sasa hoja, kama kigogo kimetoa sauti kwa sharafu ya Mtume, hadithi sahihi. Mti ulisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hadithi sahihi. Mti ulitoa salamu mbele ya Mtume, hadithi hasan. Na jiwe lilitoa salamu kwa Mtume, hadithi hasan. Jiwe analotambua Mtume kwamba liliwahi kumsalimia kabla ya kupewa utume, hadithi sahihi. Kwa nini isiwezekane wanataqati bihamlihi kullu dabatin liquraishin bifisahin alsunil arabia? Walizungumza wanyama wa Kikuraishi, kila mnyama wa Kikuraishi kwa lugha fasaha ya Kiarabu, na hiyo pia imo kwa kitabu cha Al-Hafidh Al-Muhaddith Ibn Kathir. Rejea kitabu hicho, ni hadithi ya Ibn Abbas. Lakini wanyama huwa pia wanazungumza kwa lugha za ishara, kwa lugha ambayo ni fasaha kwa yule mtu anayejua ile lugha, wanaweza kuzungumza kwa lugha ishara. Kwa mfano ngamia anaweza kudetect kwamba kutatokea maafa makubwa mwaka mmoja kabla, na watu wenye kuelewa lugha ile ya ngamia, detection yake kuna namna anavyofanya, ni lugha tayari ile, umefahamu? Lakini hapa walizungumza ayana mbele ya Mtume Muhammad. Kwa sasa ngamia wanatoa ishara hizo, sio ngamia tu, hata nyoka huwa na lugha zao za ishara kwamba kuna matatizo yanatokea. Hata ndege huwa wanatoa lugha za ishara kujua kuna tatizo. Angalia hata mbwa, mbwa wa polisi anajua kama kuna mtu mbuya unga, anajua mbwa wa polisi. Ile ni lugha anaweza kuongea na polisi, sivyo? Kwamba huyu mhalifu, huyu sio mhalifu, anajua. Kwa mimi niliona nikite kwanza hapo, anatoka bihamlihi kullu dabatin liquraishin bifisahi alsunil arabia. Huu ni wakati Mtume mimba yake ilipobebwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yalitokea mengi ya kuonyesha huyu sio mtu wa kawaida anayekuja. Lakini ukisoma katika kitabu kinachoitwa Tarikhul Khamis fi ahwali anfasi nafis, Tarikhul Khamis fi ahwali anfasi nafis, utakuta kuna habari ya Al-Hafidh Al-Muhaddith. Tushaeleza Al-Hafidh ni nani, eh? Na Al-Muhaddith ni watu wenye kutegemewa katika hadithi. Kuna mtu anaitwa Al-Khatib Al-Baghdadi. Ndani ya kitabu hicho Suhailu bin Abdullah Atusturi kwa anaeleza habari ambayo kaipata kwa huyu Al-Khatib Al-Baghdadi, kwamba lama arada Allahu khalqa sallallahu alayhi wasallama fi batni ummihi lailata rajabin lailata aljumaa amara al-khazina aljinan, amara khazina aljinan an yaftaha alfirdausa fanada munadin fi samawati wal ard inna nura almakhzuna alladhi yakunu minhu nabiy an-nabiy al-hadi qad istakarra fi hadhihi laylatin istaqarra fi batni ummihi alladhi yukhlaqu fihi wa yakhruju linnasi bashiran wa nadhira. Mwisho wa kunukuu. Katika kitabu hicho kuna maelezo hayo. Maelezo yanasema, Khatib al-Baghdadi anaelezea, anasema alipotaka Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu kumuumba, alipotaka Mwenyezi Mungu kumuumba Mtume ndani ya tumbo la mama yake Lailata Rajab, usiku wa mwezi wa Rajab, na ulikuwa ni siku ya Ijumaa, alimwamrisha malaika ambaye ni khazin aljinan, malaika wa peponi Ridhiwani, ayaftaha alfirdausa, aifungue pepo ya Firdaus. Wanada munadin fi samawati wa fil ard, akanadi mnadi katika mbingu na ardhi, akanadi mwenye kunadi. Huyo mwenye kunadi sauti yake wanasikia Mungu aliowataka. Unajua sisi wanadamu, ngoja tuweke kituo kidogo hapo, huwa tuna mwisho wa frequency za kusikia sauti. Ikivuka frequency yako unaweza ukazimia ukafa hapo hapo, ukafa hapo hapo. Lakini kuna viumbe wengine wanasikia sauti kama wanyama, wao wanasikia sauti kuliko sisi.
Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo tuchomekea kidogo tu, tuchomekea kidogo. Mtume anasema maiti anapowekwa juu ya jeneza, maiti anapokuwepo sasa kwenye jeneza, kwenye tusi lile, akawa ni ndani jenezani pale, wakati watu wanampeleka kaburini, anasema ya ikhwani aina tadhhabuni biha, enyi ndugu zangu mwanipeleka wapi huko? La yasmauna sautahu ila albahaimu walau samia sautahu linsanu la swaiqa, hasikii sauti yake isipokuwa wanyama, na kama atasikia mwanadamu ataanguka, atakufa hapo hapo. Kwa sababu gani? Kuna levo ya mwisho ya kusikia sauti, sio sauti tu, pia kuna levo ya mwisho ya kuona. Ni dhahiri hapa kuna picha nyingi tu, ndivyo sivyo? Picha nyingi mno zinapita hapa, kuna anayeona eh? Ila ukiweka hapa screen utaona, ala, kumbe hizi picha zilikuwa zapita angani, za tupita hapa hapa. Kuna vitu vingi tu hatuoni kwa levo yetu, mpaka ukifa ndio unatolewa hivi vizuizi eh? Uambiwe laqad kunta fi ghaflati min hadha fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawm hadida. Leo ulikuwa umeghafilika na hali hii, siku ukifa unaambiwa hivyo. Tumetoa vizuizi vya macho yako, jicho lako leo ni kali sana, unaona kila kitu. Fabasaruka alyawma hadid, ni dalili kwamba kuna vizuizi vinatuzuia kuona bakteria, kuona plasmodium, kuona salmonella typhi, wagonjwa wale wadudu wanaosababisha typhoid, kumuona jini, kumuona malaika, kumuona nani, kumuona nani, na kusikia ni hivyo hivyo. Sasa hata huu munada waliokuwa ananadi malaika, wanada munadi fi samawati wal ard, akanadi mwenye kunadi katika mbingu na ardhi, kunadia mbingu na ardhi, walisikia bahaim, wanyama. Ndio maana kule katika Dalailu Nubuwa fi ma'rifati sahibi sharia, ahwali sahibi sharia, tulinukuu pale hadithi ambayo tokana Ibn Abbas akielezea bishara za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wanyama wanazungumza katika Albidayatu wa Nihaya. Nidaa, tukasema ni nidaan fi samawati wa nidaan fil ardhi, hali ya kuwa ni mwito kutoka mbinguni na ardhini. Sasa anasema huyu Khatibu al-Baghdadi, tumeelewana hapo? Nilikuwa nataka tupaweke vizuri hapo. Kama tumeelewana, turudini kwa Khatibu al-Baghdadi kwamba Mwenyezi Mungu alipotaka kuumba mimba ya mtume pale ilipoingia Mwenyezi Mungu alimwamrisha malaika wa peponi aifungue Firdausi, akanadi mwenye kunadi, anna nura al-makhzuna alladhi yakunu minhu an-nabiyyu al-hadi fi hadhihi lailatin istaqarra fi batni ummihi alladhi yukhlaqu fihi wa yakhruju ila nnasi bashira wa nadhira. Ndivyo kulivyoandikwa. Hakika kwamba hakika ile nuru iliyohifadhiwa, nuru ambayo atatengenezwa, ambayo atakuwa kutokana nayo mtume, hivi sasa imesha stakari, ishatulizana katika tumbo la mama yake, ambapo ataumbwa hapo ili umbile ambalo tulikuwa nalo ili ataumbwa ndani yake na atatoka kutoka kwenye tumbo la mama yake hali ya kuwa ni bashira wa nadhira, mwenye kutoa habari za furaha na mwenye kutoa habari za hofu. Hiki kilichoelezwa katika kitabu hicho, kitabu ambacho kinachoitwa Tarikhi al-Khamisi fi Ahwali Anfasi Nafisi, ndicho alichokinukuu mwenye Barzanji akasemaje? Wanudia fi samawati wal ardi Bihamliha lianwarihi dhatiya. Umeona eh? Wanudia, na palinadiwa, fi samawati wa fil ardh, katika mbingu na ardhi. Munada wenyewe unasemaje? Inna nura almaghazuna alladhi yakunu minhu an-nabiyyu alhadi fi hadhihi lailatin istaqarra fi batni ummihi alladhi yukhlaqu fihi wa yakhruju ila nnasi bashiran wa nadhira. Ndio munada wenyewe,
Swalia Mtume Muhammad.
kwamba hakika hiyo nuru ambayo imehifadhiwa, ambayo atakuwa ni mtume, hivi sasa imeshastakari katika tumbo la mama yake, na ataumbiwa hapo kisha atatoka hali ya kuwa ni bashiri na nadhiri. Jambo hili linatufunza nini sisi Waislamu? Linatufunza maqam ya Mtume Muhammad. Unajua, kwa utukufu wake ni lazima hizi bishara ziwepo. Tung'ofoe kidogo katika moja ya bishara, haswa wale waliosema kwamba kuna wanyama ambao walisema kwamba humila birasulillah, amebebwa mtume wa Mungu, wa huwa amanu dunya wa rabbil bait huwa amanu dunya, na muapa kwa Bwana wa mbingu, Bwana wa Alkaaba, huyo mtume huyo bwana aliyebebwa mimba ndio amani ya dunia, wasiraju ahliha, na ndio taa ya watu wa hiyo dunia. Yuko Mjerumani mmoja akasema maneno kama haya, anaitwa Johann Goethe. Huyu ni mmoja katika watu wanaoaminika kama vile wana akili sana kule Ujerumani. Alipomsoma Mtume Muhammad alizungumza kwa ijazi ufupi tu, akasema Muhammad is the hero of humanity. Muhammad ndio shujaa wa utu. Muhammad ndio shujaa wa utu. Lakini ni kama alivyosema Sir Bernard Shaw ambaye alikufa mwaka 1950. Mwanafalsafa huyu ni wa Kiingereza. Huyu alikuwa mwanafalsafa wa Kijerumani, Johann Goethe. Huyu ni mwanafalsafa wa Kiingereza. Alisema Muhammad is the savior of humanity. Muhammad ndio mwokozi wa utu. Yaani ukitaka utu uliokamilika ulazimiane na Mtume Muhammad. Na utu ndio unaoleta amani, na amani ndio taa ya ulimwengu. Ndio maana alipozungumza wale wanyama wakasema wa rabbil bait huwa amanu dunya wa siraju ahliha, na muapa Bwana wa Alkaaba, yeye huyu ndio amani ya dunia na ndio taa ya huo ulimwengu. Katika bisharati, nadhani muda umepita, sio? Ha? Ha? Ngoja tumalize nukta moja, sio? Katika bisharati, siku anazaliwa, siku alipopata ujauzito Bi Amina, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza mwenyewe. Hii ni hadithi sahihi. Leo liona tunukuu hadithi sahihi zaidi. Anaeleza lama hamilati bi ummi, wakati alipochukua ujauzito wangu mama yangu, raati annahu yakhruju minha nuru, aliona kwamba mambo yalivyo imetoka kwake yeye nuru, nuru imetoka katika mwili wake. Hii ni bisharati na pia ni alamati kabla nubuwa, ndivyo sivyo? Ni bishara afu ni alama kabla ya utume. Lakini siku alipozaliwa, watadallat ilaihi al-anjumu zuhuria, Wastanarati binuriha wihadu lharami wa rubah, mlango wa 6 kwamba tadallat ilaihi lanjumu zuhuria, zilishuka kwa ajili yake. Hii ilani ya ta'lil ilaihi ilishuka kwa ajili yake nyota. Wastanarat binuriha wihadu lharami wa rubah, ikapata mwangaza, ni istafaala kwa maana wijidani, eh? Ikapata mwangaza mabonde na vilima kwa nuru yake Mtume Muhammad. Siku anazaliwa Mtume, moja ya tukio la kijiografia lililotokea, nyota zilishuka. Hii habari sasa tuwapatia wapi? Sahaba Uthmani ibn Abil Asi anasema kwamba mama yake ambaye anaitwa Fatima binti Abdullah anasema mimi nilikuwepo siku anazaliwa Mtume Muhammad, niliona kila kitu kimegeuka, kimekuwa ni nuru, kila kitu kina mwangaza, kimepata mwangaza wa kuzaliwa Mtume Muhammad. Akawa haamini kiasi, anaingia nyumba hii, anaingia nyumba hii, nyumba zote zimeenea mwangaza. Lakini akasema wakaanna nujumu tadnu wa raaitu nujuma tadnu hata dhanantu annaha satagawa alayya, nikaona nyota zinasogea mpaka nikadhani kwamba zitaniangukia. Kwa nini nyota zilikuwa zafanya nini? Wallahi ni alamat nubuwa, ni alama ya utume kwamba Bwana mtukufu anakuja. Kuhusiana na hii nyota, Hasani bin Thabit, hili tukio la nyota, Hasani bin Thabit alimzidi Mtume Muhammad kwa miaka 8. Umri wake alimzidi Mtume kwa miaka 7 au 8. Anasema wakati mimi niko na miaka 8 hivi, wa aqilu ma sami'tu, na nafahamu kile ambacho nimesikia. Asema sami'tu alyahudia, nimemsikia Myahudi akinadi kuwaita Mayahudi wenzake, ya maashara alyahudi, jamaa katika Mayahudi. Hivi sasa katika nchi, katika hii ardhi hii kumedhihiri nyota inayoitwa Ahmada, kumedhihiri nyota inaitwa Ahmada. Hebu angalia maelezo haya vizuri we mwenyewe katika Lu'lu'ul Maknun. Ni kitabu kizuri katika vitabu vya sera, mojawapo ni Lu'lu'ul Maknun. Angalia vizuri utakuta habari hiyo. Yote haya ndugu zangu ni bishara ya utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa tuzungumze ijazu la ilmi, miujiza ya kiilmu, lakini tuzungumze nukta moja tu ambayo itatufaa katika maisha yetu ya kila siku. Mtume anasema abridu taama, pozeni chakula, fa innal harra la barakata fihi, kwani chakula cha moto sana hakina baraka ndani yake. Hapo unajua sharti ya tafsiri useme cha moto sana, eh? Kwa sababu Mtume hakusema fa innal harra, watu wa lugha kasema fa innal harra, eh? Ziyadatu lafdhi tadulu ala ziyadati lmaana. Watu wa sarfa wanasema tamko likizidi, imezidi herufi moja hapo, ikizidi tamko linazidisha maana. Asema kwani chakula cha moto sana hakina baraka ndani yake. Nimemsikia daktari mmoja, na alhamdulillah mwenyewe pia nimefanya tafiti hizo, akisema moja ya sababu kubwa sana, moja katika sababu kubwa ya kansa ya koo ni kula vyakula vya moto sana au kunywa kinywaji cha moto sana. Na Mtume asema hivyo hivyo, Fa innal harra la barakata fihi, chakula cha moto sana si chakula tu, wa sharaba. Kwa hiyo manake hapo kuna nini? Haful kalami. Katika fani ya balagha kuna mlango mzima unaitwa hadf. Chakula cha moto sana manake na kinywaji cha moto sana hakina baraka. Kwa nini kumetajwa chakula kusitajwe na kinywaji? Ala muarati taadhim, kuchunga tu taadhima ni taghlibi litadhim. Hapa Mtume anatufundisha adabu ya kula, lakini anatuingiza kwenye udaktari. Tusile vyakula vya moto sana, tule chakula cha moto lakini kisiwe cha moto sana, hatari yake utapata kansa yako. Ni ijazu ilmi, miujiza sasa ya Mtume Muhammad baada ya utume, ni haya maneno yake. Lakini Mtume hapa tukiondoka tuenda kulala, sio? Ndio kanuni aliyotuwekea Mungu. Ukifika usiku lala. Waja'alna laila subata wanahara maasha, si ndio? Waja'alna nahara maasha waja'alna laila libasa. Tumefanya mchana ni wakati wa mishughuliko, ndio maisha, na usiku ni wakati wa starehe na kupumzika. Tunapokwenda kupumzika kuna adabu ya kulala, katufundisha Mtume Muhammad kwamba ukilala lala ubavu wako wa kuume, usilalie ubavu wa kushoto. Kwa nini? Hikma zilizoonekana za kidaktari ni ijazu ilmi hiyo, miujiza ya kiilmu. Sasa kumefahamika katika ilmu ya udaktari kwamba kulala ubavu wa kuume kushoto kunafanya kile kitu kinachoitwa regurgitations, chakula kutoka kwenye fuko la chakula kikapanda kwenye koo. Kama sio chakula basi ni gesi itapanda kwenye koo. Hiyo mwisho wa siku inasababisha matatizo ya kansa. Lakini kasema Mtume Muhammad kwa lugha fupi tu. Lakini sio hivyo tu, ni kwamba inaweza pia ikasababisha kansa ya utumbo. Jumla yote hayo tunapata kwamba kumfuata Mtume Muhammad katika maneno yake ni wajibu kwa ajili ya uhai wa maisha yetu. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika swala la uhai katika Qur'an akajiunganisha yeye na Mtume, akasema ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi ambao mmeamini mwitikeni Mwenyezi Mungu na mumwitike Mtume. Lima yuhyikum, kuendea, lamu bimaana ila, ila ma yuhyikum, manake ndo hiyo, kuendea yale atakakupeni uhai mzuri. Kwa maana ukimfuata Mtume Muhammad vizuri katika maisha yako, itakuwa Mtume ndio amanu dunia wa siraju ahliha, ndio amani ya dunia na ndio taa ya watu wa hiyo dunia. Ndugu zangu, yaliyomtokea Mtume katika miujiza ni mengi sana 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 sana, hayana idadi. Mwezi ule ulipasuka kwa mujibu wa Qur'ani, yote ni miujiza ya Mtume Muhammad. Ulipasuka vipande viwili. Sasa mtu anaweza kauliza, jamani, mwezi upasuke vipande viwili na mwezi lile eneo lake ni kilomita 10,224. Lile eneo la mwezi ni robo ya dunia. Wengine wasema ile hii ukubwa wa dunia robo yake ni mwezi, robo ya dunia. Sasa upasuke vipande viwili, Alafu ije mbele ya Mtume inakuwaje? Ilipasuka vipande viwili katika hai au unaiona kule juu. Ule mwezi unavyouona kule juu, si unaweza ukadhani kwamba unaweza ukaweka kibla hapo alafu ukimaliza kuswali unaondoka nao Namna ulivyo, sivyo? Hata jua. Ndio maana katika sifa za Mtume wakati mwingine Busiri akamfananisha na jua kwa wale wenye uchache wa kumtazama Mtume kwa hakika. Kashamsi tadhharu lil ainaini min bu'di saghiratan wa tukillu tarfa min amam, kama vile jua linavyoonekana, laonekana kwa macho mawili dogo, lakini watukillu tarfa min amam, lakingaza uoni kwa karibu, jicho huwezi ukaona mwisho wake. Sababu jua lile unavyoliona pale, kwa mujibu wa Mausuatul Kaunia ni mara 150 ya ukubwa wa hii dunia, lakini kwa mujibu wa Madariju Suud ni mara 120 ya ukubwa wa hii dunia, lakini kwa mujibu wa sayansi ni mara 100 ya ukubwa wa hii dunia. Sasa liletwe lijua hapa msikitini, utaliweka wapi? Kwa hiyo mwezi ulipasuka wakati wa Mtume vipande viwili kama vile unavyouona kule, kipande kimoja kikaenda upande mwingine na kingine kikaenda upande mwingine. Ni hadithi sahihi, ni hadithi sahihi, na ndio tafsiri ya iktarabati saa wa inshaqa alqamar. Ilikurubia hiyo saa waliotaka hao mushirikina, na mwezi ukapasuka. Kwa miujiza ya Mtume Muhammad ni mingi mno. Hii Qur'ani ndio muujiza mkubwa kuliko yote, mkubwa kuliko yote. Na moja mimi nayoona upande wa miujiza ni vile hawa watu wa sayansi hawa na watu wanaonekana kama wana akili duniani kumkiri Mtume Muhammad. Si unajua kuna kile kitabu cha Michael Hart, kile kitabu cha Michael Hart maarufu, ni fahari yetu Waislamu, kimeandikwa na Marekani lakini ni fahari yetu. Unajua fahari yetu kwa nini? Kwa sababu kaeleza watu 100 wenye akili sana duniani. Mtu wa kwanza kamweka Mtume Muhammad. Tangu dunia kuumbwa, mtu wa kwanza aliyewekwa ni Mtume Muhammad. Mtu wa 34 ni Napoleon Bonaparte. Ki 34 katika 100 si haba. Yule aliyefanya mapinduzi ya Ufaransa anaitwa Napoleon Bonaparte. Yeye kaiona Qur'ani ni kitu kikubwa sana. Watu kama wale kuikubali Qur'ani pia muujiza. I hope, akasema I hope and the time is not much far, I shall be able to organize all the wise men and educated people. Kwa ajili ya nini? To establish a uniform regime. Hiyo uniform regime ya namna gani? Based on principles of the Quran. Kwa nini Quran? Which are only true and which are only can lead to happiness. Ngoja tafsiri. Asema natumai na muda sio mrefu sana nitaweza kuunganisha watu wote wenye akili duniani. Sio watu wenye akili tu, na watu wenye elimu nzuri duniani. Yeye alikuwa anataka kila mwenye akili hapa Zanzibar achukue idadi anaoona kwamba ndio wenye akili kuliko watu wengine, kama ni wawili, watatu, 100, 1000 anachukua. Kienda Mombasa anachukua, sio kienda wapi anachukua. Na watu waliosoma vizuri wenye elimu nzuri anaunganisha. Ni Napoleon Bonaparte ndio aliofanya French Revolution. Soma katika vitabu vya wana mapinduzi bora duniani utamuona Napoleon Bonaparte. Asema lengo lake kukusanya watu hao to establish a uniform regime, kuanzisha utawala wa namna yake wa pekee. Huo utawala ni upi? Based on principles of the Quran, Huo utawala uwe msingi wake ni kanuni za Qur'an, ni Qur'ani tu. Mfaransa hata kuanzisha utawala wa Kiqur'ani. Kwa nini Qur'an? Kwa nini principle of the Quran? Anasema which are alone true, ambayo ndio peke yake kanuni za kweli. Lakini sio hivyo tu, which are alone can lead people to happiness, ambayo pia ndio peke yake unaweza ukaunganisha ukaongoza watu kwenye furaha ya kweli. Hasa Qur'an ndio inaweza ikampa mtu furaha ya kweli. Muujiza moja moja, maana moja miongoni mwa miujiza ya Qur'an ni hiyo. La, msomaji wetu atusomea la initamatil jinn wal insu ala ayatu bimithli hadha alqur'ana la yatuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Lao watakusanyika majini wote na binadamu wote, agenda yao iwe hii moja. Sio majini wote hivi hivi ovyo ovyo, majini wenye akili sana na binadamu wenye akili sana, lakini lengo ala ayatu bimithli hadha alqur'ana, walete mfano wa hii Qur'an. Mungu anasema la yaatuna bimithlihi, hawatoweza kuleta mfano wake, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama baadhi yao kwa baadhi nyingine watakuwa ni wenye kusaidiana. Basi Qur'ani ni muujiza wenye kuendelea wa Mtume Muhammad. Kule kwenye Hidayatul Atfal tumesomeshwa kwamba ule muujiza wenye kuendelea ni Qur'ani, huu unaendelea mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu, niliitika mwito na washukuru sana kwa mwaliko huu mlionifanyia. Nina imani hamkunialika kwa sababu ya ubora, isipokuwa mmenialika ili tushirikiane pamoja katika kupata mema na thawabu. Mmenitendea kheri sana na Mungu atawatendea kheri. La pili, Mwenyezi Mungu alichokadiria kuwasilisha kile mlichoomba niwasilishe, niliona niwasilishe kwa ufinyu huu. Pale ambapo kuna kungwao, basi tuomba radhi, ni al-insan wa ma sumia al-insan illa bikathrati nisyan, wa kathrati nisyani ndio kathratul khata. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shukran Sheikh Yusuf kwa uwasilishaji wa mada hiyo, na walillahi alhamd kwamba tumeambiwa mengi yanamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam na upekee wake ambao subhanahu wa ta'ala amempatia, lakini upekee huu ni kuonesha namna gani daraja yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na namna gani sisi umma wake tunatakiwa tumweke yeye katika daraja hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa faida yetu sisi. Watukufu wa Islam, nikaribisha masala matatu kama kawaida katika hichi ambacho Sheikh amekizungumza, tuweze kuuliza kwa kupata ufafanuzi zaidi, na tunasisitiza iwe kwa hichi ambacho kimewasilishwa. Kwa hiyo mwenye suala basi tunamkaribisha ili aweze kuuliza suala lake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi na swali hapa kidogo, yaani ikiwa kwa mfano labda Mtu akakaa pembeni pamoja na wenzake akasomea baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na sira, yani mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, kuna chochote ambacho kuwa atakipata mtu huyo? Na kama ikiwa labda atakipata chochote katika darsa yako uliyozungumza hapa sasa hivi, mara nyingi sana ulikuwa ukizitafsiri abiati zile za Maulid Barazanji kwa kunukuu maneno ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, kusoma abiati zenye maneno ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na sira yake ni hukumu ipi ama hukumu yake ni ipi katika malipo ndipo mtu akikaa na watu wenzake akiwa anasomea abiati hizo zenye hayo maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam na sira?
Naam, kuna suala lingine? Naam,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, hapo umetueleza kwamba mwanadamu amewekewa limit katika suala zima la kuona na kusikia. Je, limit hii ni sawa kwa wanadamu wote au kuna utofauti baina ya hawa wanadamu, kwamba limit yote ni sawa kwa wanadamu wote au kuna viwango vya limit? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Sheikh Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, hapa kama alivyotangulia kusema mwenzangu mmoja ni kwamba alikuwa akigusia abiati zile ambazo zilikuwa zimewekwa katika Barzanji, na moja katika mambo ambayo yamekuwa yanapingwa sana ni abiati hizi za Saidina Jafar. Labda hata tufafanulie, labda kuna makosa gani? Kwa sababu wanasema amemsifu vibaya au kinyume, pengine kamsifu alikuwa na kichwa kikubwa, alikuwa na macho makubwa, alikuwa yani lugha kama hizo, kama walitaka kuonyesha kwamba kambomoa bomoa au kampamba pamba kike au kaharibu kaharibu manake. Hili kidogo nataka tulipate ufafanuzi, kwa sababu wengine tunaambiwa kwamba lugha imetupita, ndio maana tukajamfahamu Saidina Jafar kakusudia nini.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hili ndio swali hili la kwanza la Shekhe Muhammad Suleiman na la ustadhi pale, ni swali hili moja. Barzanji haswa ina milango 18. Ha? Na milango 18. Mlango wa kwanza wa Barzanji unazungumzia atasmia, himdi, salatu ala nabi na dua, kwamba suna ya kuanza maneno, adabu ya kuzungumza Muislamu maneno makubwa. Mlango wa kwanza ndio pale akasema abtadiul imlaa bismi dhati la aliya. Hapa ni atasmia, naanza kuzungumza kwa jina la dhati. Unajua Mwenyezi Mungu ana asmau dhawat, asmau dhati na asmau sifati na asmau la faali pia. Sasa katika moja ismu dhati ni Allah, maanake kwamba naanza bibismillah, naanza kwa bismillah. Kwa nini aanze kwa bismillah? Ndivyo anavyosema Mtume, kullu shay'in dhi bali la yubda'u bihi bibismillah Fahuwa ajdham aqtau abtar. Jambo lolote kubwa ambalo halianzwi na bismillah, jambo hilo nakuwa limekatika, halina maana. Sasa huyu kwa nini anze na bismillah? Anataka kumzungumza Mtume. Mtume ni jambo kubwa. La pili, himdi. Wa uthani bihamdin mawariduhu saighatun hania. Anasema ukianza kuzungumza useme bismillah, kisha useme alhamdulillah kwa ufupi, eh? Kwa nini alhamdulillah? Sababu kullu amrin dhibal la yubda'u bihamdillah fahuwa aqta'u. Jambo kubwa ambalo halianzwi na alhamdu, hilo limekatika. Baada ya kuanza na alhamdu, anasema umswalie Mtume. Wa usalli wa usallim ala nuri lmausufi bitakaddumi wal awaliya. Manake namswalia Mtume, usalli usallim, ninaanza namtakia rehma na amani, naitakia rehma na amani nuru yenye kusifika bitakaddumi wal awaliya, kwa utangu na umwanzo. Hapa ndio unaweza sasa, huyu hii mtume mbona anaambiwa kwamba ndio watangu ndio wa mwanzo? Ndio Mtume anasema kwamba mimi nilikuwa nabii. Ni hadithi sahihi, angalia Lulu wal Maknun. Mimi nilikuwa ni mtume na Adam bado ni mwenye kufinyangwa kati ya nini? Kati ya udongo, katika udongo. Lakini pia asema aliulizwa mata kunta nabia, pia ni hadithi sahihi. Tangu lini ulikuwa mtume wewe? Asema kuntu nabia wa Adamu baina aljasadi wa ruh, na Adamu ni baina ya kiwiliwili na roho. Ndio hapo uswali wa usallim ala nuri lmausufi hii bitakadum na hofu nsikatoa muhadhara mwingine tena tunaenda huko tunapokwenda sipo. La tatu, dua. Maanake anakuambia kabla ya kusema useme hivi: bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ya tatu asema ni dua hizo, stamnihu Allah ta'ala ridwana yakhusu al-itata wa tayrata nabawiyya wa yaumu sahabatu la tibama. Hizi zote ni dua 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 mpaka mwisho. Sasa huu mlango wa kwanza una ubaya gani? Si hadithi za Mtume ndivyo zinatuelekeza kwamba jambo lolote useme wakati wa kuzungumza, Muislamu atakiwa useme bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Omba dua kidogo kwamba Mungu abariki yale mazungumzo, alafu zungumza. Ndio adabu za Uislamu. Mlango wa pili umezungumza mababu wa Mtume kuanzia Abdul Muttalib mpaka Adinani, mababu 20 tu. Na hawa mababu 20 watu wa sheria za nasabu ya Mtume wanasema ndio nasabu mutafakun alayh. Nasabu za Mtume zagawanyika sehemu mbili, kuna mutafakun alayh na mukhtalafun fihi. Iliyokubalika na wanawazuoni wote mwisho ni kwa Adinani. Umefahamu? Hii nasabu imeishia kwa Adinani. Ni mlango wa pili. Umjue Mtume kuanzia babu yake wa kwanza mpaka wa 20. Hii ni kama wajibu kumjua Mtume hivyo. Umeeleweka eh? Manake ni huyo Adinani, Adinani kamzaa Maadi, Maadi kamzaa nani? Nizari, Nizari kamzaa Mudhari, Mudhari kamzaa Iliasa, Iliasa kamzaa Mudirikata, Mudirikata kamzaa Khuzaima, Khuzaima kamzaa nani yule? Kinana, Kinana kamzaa Mudhar, Mudhari akaja akamzaa Maliki, Maliki akamzaa Fihri, Fihri ndo akaja kumzaa Ghaliba, Ghaliba akamzaa Luai, Luai akamzaa Kaaba, Kaab akaja akamzaa Murra, Murra akamzaa Kilabu, Kilabu akamzaa Kuswai, Kuswai akamzaa Abdu Manafi, Abdu Manafi kaja kumzaa huyu Hashim, Hashim kamzaa Abdul Muttalib, kamzaa Abdul Muttalib, Abdul Muttalib kamzaa Abdullah, Abdullah kamzaa Mtume Muhammad. Sasa hii nasabu mwisho akawekea pale akatufundisha warafuuhu ila alkhalili Ibrahima amsaka anhu wa abahe, kumnyanyua mtume mpaka kwa Ibrahim. Mweka sheria kakataza, ambaye ni mtume mwenyewe kakataza wapi? Katika hadithi anasema la tarfauni fauka adinana, msije mkaninyanyua nasabu yangu zaidi ya Adinani.
Mimi sielewi. Kwa kweli sielewi. Kwa hiyo yani ukikagua mlango wa kwanza mpaka ule mlango wa 18 ni sera ya Mtume. Mlango wa tatu ni mimba ya Mtume. Ndio hii tulikuwa tunaenda nao, wanatokati bihamli kullu dabati li quraish bi fi sunil arabia. Ukitaka hiyo albidatu wa nihaya, wa kharrat al-asiratu al-asnam wala alwujuhi wal afwa. Ukitaka hiyo itazame kwenye Dalailun Nubuwa. Inazaji si wanudia fi samatul ardhi bi hamli, yuko kwa Dalailun Nubuwa. Ili mradi milango karibia yote ni vitabu vikubwa vimekusanywa kwa njia fupi, ili ukisoma umemsoma Mtume vizuri. Masikitiko yetu ni kwamba sera ya Mtume pale inasomwa vizuri, ndio muhimu wa hii mihadhara. Sasa hii inakuonyesha kwamba kule kwenye Barzanji kuna nini, lakini kagua mlango wa kwanza mpaka wa 18, kosa liko wapi? Hakuna. Isipokuwa shida ni waombe sana watu, ukitaka kuradi kukataa kitu chochote kisome, soma vizuri, kifuatilie kwa undani, alafu angalie hamna hadithi, hamna kauli gani, kauli gani. Ukifuatilia utakuta ni hizi Albidayatu wa Nihaya, Tarikhu Tabari, Jamiu Tirmidhi. Sasa mavitabu yote makubwa utayasomaje? Huyu bwana nani huyu? Jafar bin Hasan bin Abi Bakar bin Muhammad bin Abd Rasul Al-Husaini Al-Madani Al-Barzanji akaona aandike kwa ufupi ili mimi na wewe tuelewe. Imeeleweka Sheikh? Tayari imeeleweka eh? Sasa ukisoma hai na ile sio abiati zile ni nathiri, sababu alisoma shairi zile nathiri, isipokuwa kuna mashairi yaitwa Nadhmul Barzanji. Mbele pale kuna Nadhmul Barzanji, yale ndio mashairi, na ametumia bahru tawil katika shairi ile. Ni nathiri tu, ukipima katika bahari za shairi 16 ile haingii kwenye bahari yoyote, isipokuwa ile nasabun tahsibul ula bihula, pale ni mashairi na pale ametoa kwenye hamzia. Mabwana, naona mihadhara hii tuta na swali lingine labda
Hii mamnuu ya tuliulizia kuhusiana mamnuu,
Mamnuu.
kitu limit ya usikivu na
Ndio limitation, haddu sam'i wa haddu basr, limitation ya kuona na limitation ya nini? Kusikia. Binadamu anatofautiana shekhe, unajua annasu shatta idha ma anta dhuktahum la yastawuna kama yastawi shajar. Watu wako aina mbalimbali, ukitaka kuwalinganisha hawalingani kama wanavyolingana miti. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Zarqa, alikuwa anaweza kuona kilomita 1000, umbali wa kilomita 1000. Eagle si ndo anaweza kuona kilomita 1000, au shark, samaki wa bahari, papa anaweza kuona kilomita zaidi ya 1000 bwana. Mmoja wapo alikuwa ni Zarqa. Alafu sio huyo tu, kuna yule Katada bin Nu'man alipopata tatizo la jicho katika vita ya Uhud, jicho lake sikuwa naning'inia, Mtume akaja akalikamata likarudi, kuliko operation inayofanyika Muhimbili kwa sababu lilirudi na akawa macho yake anaona kuliko anavyoona Zarqa, kuliko anavyoona Zarqa, likawa na nguvu na macho yake mawili yakawa anaona kuliko Zarqa. Ni kuonyesha watu wanatofautiana katika kuona. Ukisoma tafsiri ya Qur'an kwenye Hasha Tusawi, kuna yule anaitwa Bal'am bin Baura, alikuwa anaweza kuona kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu. Pale alipokaa anaona arshi, lakini nayo ikamtia kibri akaangamia. Aliangamia. Soma Qur'an. Ipo. Kwa hiyo limitation ipo kwenye kusikia, kwenye kuona, lakini kuna watu Mungu anawapa mazidi, anakupa ziada. Kama huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa ziada.
Ye Mtume sallallahu alaihi wasallam akikuswalisha huko hana haja ya kugeuka kwamba sawu sufufakum. Ye anaona kisogo chake kinakuona. Haina maana kwamba alikuwa na macho huko, anaona. Mtume akilala anakuona. Ye mwenyewe alimwambia Bibi Aisha, maana alikuwa kwa Bibi Aisha ikakaa hivi anasinzia. Wewe mbona unasinzia? Sasa usicheze na mimi. Yanalala macho yangu, haulali moyo wangu. Naam, kuna swali lingine labda tumeliacha. Bwana aliuliza, je, ukisoma zile mathalan nathiri, sera ya Mtume, kuna kitu unapata? Unapata vingi. Moja, unapata elimu ya kumjua Mtume, lakini pili, unapata thawabu kumjua Mtume wako. Kuna swali lingine? Naam, Maulana.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Waalaikum.
Ni kwa nini badala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kujengewa membari ile ya matofali ikawa hichi kigogo kinapiga kelele?
Ameeleza Hasan al-Basri kwamba ni tashawuqan ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni vile kummisi Mtume, kimemmisi mpenzi wake. Sasa kama vigogo vinalia, sisi je, kwa nini tusilie kumkosa Mtume? Allahumma salli. Na Mtume sasa utampataje na yeye hayupo? Yupo, mafundisho yake, kuzingatia mafundisho yake na kuishi ndani ya mafundisho yake, hapo utakuwa umempata Mtume Muhammad.
Naam, nadhani masala yametosha na darsa limefahamika.